Ambao ni mkutano mkuu wa MJUMITA wa 22. Pamoja nina hotuba, lakini nina ujumbe mahususi kwenu ninyi wasimamizi wa misitu ya asili. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kwa sifa ni muhifadhi mzuri sana. Pamoja na masuala yote ambayo tumekuwa tukisikia anahamasisha utalii, amezindua Royal Tour, lakini swala la uhifadhi liko kwenye damu yake. Na kama mnafuatilia ziara zake zote, popote pale ambapo kuna changamoto ya uhifadhi, hasiti kuisemea kwa kauli yake, na anaendelea kuwaambia wananchi wa Tanzania, tutunze mazingira ili yaweze kututunza. Tutunze mazingira ili kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Sasa wanamjumita, mko hapa, misitu kule inalia, uongo kweli? Miti kule inalia, miti inachomwa ovyo, miti inakatwa ovyo. Maeneo ya vijiji ambayo serikali imesema haya yasimamiwe na serikali za vijiji, maeneo haya ambayo tumekasimiwa sisi, tumepewa madaraka, tumeaminiwa kuyasimamia vizuri ili kuwepo na uvunaji endelevu, uvunaji ambao usioharibu mazingira, uvunaji ambao unadhibiti mabadiliko ya tabia nchi, uvunaji ambao unaruhusu uhifadhi, lakini sio uvunaji holela. Tumekuwa na tabia ya hovyo ya ukataji miti ovyo, tunaruhusu majangili yanaingia yanakata mbao hovyo, watu wanachoma mkaa hovyo, unashtukia pikipiki zinatangulizana tu kuingia mjini. Nani anawatuma hawa? Nani anawatuma hawa? Je, hawa wanavuna kwa utaratibu unaotakiwa? Je, tunasimamia vizuri kuruhusu hii miti ikatwe hovyo? Kizazi chetu kitakuja kutulilia sisi kwa nini hatukusimamia vizuri? Miaka 5 ijayo tutakuwa wapi ndugu zangu? Na ndio sisi tuliopewa jukumu la kulinda hii misitu. Sasa ninachowaomba, tunapotunza misitu vizuri, kwanza tunapata mazao ndani yake mazuri ambayo ni mazao endelevu. Tuna masuala ya ufugaji nyuki, na bahati nzuri kauli mbiu ya leo nimeisikia hapa inasema tunaenda sasa kuwajengea uwezo wa kina mama na vijana. Tunawajengeaje? Ni kuhakikisha tunabuni miradi mbadala ya kuhakikisha hivi vikundi viwe na miradi endelevu wakati vinatunza hii misitu. Kwa mfano, usipoukata ule mti, lakini ule mti ukatundika mzinga wa nyuki, tayari utakuwa na uwezo wa kupata lita za asali kadhaa ambazo zitakuingizia kipato kuliko ule mti umeuondolea maisha, na utakuwa hauna uwezo tena wa kutundika hata ule mzinga. Lakini kama tukibuni shughuli ambazo zitatunza ule mti, na ule mti tutapata uyoga, tutapata asali, tutapata mazao mbalimbali kutokana na ule mti. Na wakati huo huo tutakuwa tumedhibiti mabadiliko ya tabia nchi, tumedhibiti uharibifu wa mazingira, mvua zimeendelea kunyesha, tutakuwa tunaishi kwa raha mstarehe. Na mti unapofikia mahala pa kuvunwa, utaratibu unafuata. Nakosea mkurugenzi? Sio kwamba tunakataza uvunaji, lakini ni uvunaji endelevu.